Ramadhan Darsa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu pamoja na watazamaji wetu kwa jumla na wasikilizaji wetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani Mwenyezi Mungu anawatazama waja wake kwa jicho la huruma. Na kumi la pili hili ambalo tulilonalo sasa ndo wa ausatuhu maghfira, hili ndo kumi la msamaha. Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake katikati ya Ramadhan, kutoa msamaha Mola wetu kutusamehe sisi waja wake. Na wa akhiruhu, na kumi la mwisho itqum minan nar, ni kuachwa huru, kunusuriwa na moto wa Jahannam. Kwa hiyo sasa tumeingia katika kumi la msamaha. Tunatakiwa tuzidishe sana istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Istighfari ndo kitu kikubwa, hata isingekuwa ndani ya Ramadhani, ingekuwa katika miezi mingine tu. Mtu mwenye kufanya istighfari, Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya riziki, humfungulia milango ya baraka na milango ya kila la kheri. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni zaidi na zaidi. Tumo katika kumi la pili ambalo Mwenyezi Mungu mtukufu anawasamehe waja wake, kama tunavyojua kwamba kullu bni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kuleta toba. Kwa hiyo tuzidishe kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu na kuleta toba. Huenda Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huruma zake akatujalia tukawa miongoni mwa waja wake waliowema watakaoingia katika pepo yenye neema siku ya hukumu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbih. Tunatakiwa tukitubia tutubie kikweli kweli, kwa sababu Mtume anasema mtu mwenye kuomba msamaha kwa dhambi zake alizozifanya kisha akawa anaendelea nazo, basi ni kama mtu mwenye kufanya istihzai na Mola wake, yani mwenye kufanya maskhara na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hatakiwi kufanyiwa maskhara. Kisha akasema attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, mtu mwenye kutubia dhambi ni kama mtu asiyekuwa na dhambi. Attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, mwenye kutubia dhambi ni kama mtu asiyekuwa na madhambi. Kwa hiyo kutubu ni kitu kizuri, unafananishwa na mtu aliyetakata ambaye hajawahi kufanya dhambi, unafananishwa naye. Attaibu min adh-dhanbi, mtu mwenye kutubia dhambi, kama la dhanba lahu, ni kama mtu asiyekuwa na dhambi. Kwa hiyo tutubie kwa Mwenyezi Mungu kwa nguvu kubwa kabisa katika kumi hili la katikati, kumi la pili, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia waja wake kwa jicho la msamaha, anatusamehe. Na lau kama Mwenyezi Mungu asingalikuwa mwenye kusamehe waja wake, basi tungeangamia. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, kama alivyoeleza Katika zile mbao za Taurati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rahmati sabaqat ghadabi, wa rahmati sabaqat ghadabi, na huruma yangu imetangulia hasira yangu. Yani Mwenyezi Mungu anawahurumia viumbe vyake, anatuhurumia sisi viumbe vyake kuliko kutukasirikia. Wa rahmati sabaqat ghadabi, na huruma yangu imeshinda hasira yangu. Yani Mwenyezi Mungu anatuhurumia zaidi kuliko kutukasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yani Mwenyezi Mungu anasamehe zaidi kuliko kuadhibu viumbe vyake. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa kufanya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu kiukweli ukweli, kisha tukamtaka msamaha, basi anatusamehe tu. Na ndio maana sisi tunaambiwa, sisi Waislamu tunaambiwa tujitahidi sana kuchunga vitu kama hivi alivyovifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Jambo la kwanza anasema hayataka kabla mautik, tumia uhai wako kufanya mambo ya mema kabla ya kifo chako. Uhai ni rasilimali ya mwanadamu, uhai ni rasilimali kwa mwanadamu. Mwanadamu unapokuwa hai, unatakiwa uutumie ule uhai kuyafanya mambo mazuri mazuri kabla uhai ule haujakutoka. Almautu amrun mustatirun, kifo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalifanya ni siri, kalificha jambo hilo. Hakuna mtu anajua wakati gani, wapi, katika mazingira gani kifo kitamfika. Kwa hiyo kifo ni siri kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni siri kubwa, sisi hatukujulishwa kwamba tutakufa lini, wapi na katika mazingira gani. Kwa hiyo hayataka kabla mautik, tumia uhai wako kufanya mambo mazuri mazuri kabla kifo chako hakijaja. La kwanza hilo. La pili, wa shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Mtu akiwa kijana ndo anatakiwa afanye ibada nyingi, sio umeona sasa umeishiwa kila kitu ndo unajifanya unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, unatakiwa wewe kijana ndo urudi kwa Mwenyezi Mungu ufanye mambo ya kheri kabla hujazeeka. Wa shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana pia ni rasilimali kwa mwanadamu. Ukiutumia vizuri ujana unaweza kwenda kukupa neema kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tena kabla ya kwa Mwenyezi Mungu, hata hapa hapa duniani. Yatabu linsanu fi sighari kay yastariha fi kibari, wanasema ndugu zetu wa Kiarabu, yatabu linsanu fi sighari, anataabika mwanadamu utotoni, liyastariha fi kibari, ili apate kupumzika ukubwani. Anataabika utotoni kwake binadamu ili apate kupumzika ukubwani kwake. Yaani mtu anahangaika kutafuta maisha wakati wa ujana ili apate kustarehe, kupumzika wakati wa uzee. Tufanye mambo mazuri mazuri kabla ujana haujaisha. Wa shababaka kabla haramika, tumia ujana wako kufanya mambo mazuri mazuri kabla ya uzee wako, kwa sababu wako wazee wanajuta, afadhali ningefanya namna fulani wakati wa ujana wangu, pengine ningekuwa namna kadhaa.
Pengine Mwenyezi Mungu angenisamehe. Tumia tu ujana wako kufanya mambo ya kheri kabla uzee wako haujakufika, huenda Mwenyezi Mungu akakutizama kwa jicho la huruma. Huyo ni mtu wa pili. Na mtu wa tatu, wa sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Huwezi kujua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtihani wa afya, ukajiona uko vizuri, lakini kakupa majaribio tu, kakuonjesha tu hiyo afya, alafu anaweza akakupokonya akaichukua mwenyewe. Kuna watu wamepata magonjwa makubwa makubwa kama shalalun, ugonjwa wa kansa, au saratanun, ugonjwa wa kansa saratanun, na ugonjwa wa shalal ni kupooza, stroke. Unaweza kupata ugonjwa mkubwa kabisa usinyanyuke mpaka unaingizwa kaburini. Kwa hiyo kutumia afya yako kufanya mambo mazuri mazuri kabla hujaugua ni jambo muhimu sana, kwa sababu huwezi kuelewa future yako, yani wakati wako ujao huwezi kujua, pengine hutokuwa salama baadaye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatumia afya yako kufanya mambo ya kheri kabla hujafikwa na matatizo au mtihani wa maradhi. La nne, wa ghinaka kabla fakrik, utajiri wako kabla ya umaskini wako. Huenda Mwenyezi Mungu akakuonjesha tu neema, ukawa na neema kubwa, basi wakati ule ndo wakati wa kuyafanya mambo ya kheri. Unaweza ukawapa watu futari katika Ramadhani, ukawafuturisha, ukawapa vyakula wakala daku, ukafanya kila aina ya jambo zuri wakati ule wa neema. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu kakupa neema, unatakiwa uitumie neema ile katika kufanya mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu na kumridhisha kabla haijachukuliwa hiyo neema. Huenda Mwenyezi Mungu akakuonjesha tu hiyo neema, alafu ataichukua mwenyewe. Na la mwisho, wa faraghaka kabla shughlik, na nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri watu wanaipata nyakati za usiku. Usiku ni wakati mzuri wa kufanya mambo mazuri mazuri, kama vile kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake na kumuomba msaada na kumtaka msamaha. Hili ni kumi la msamaha. Siku 10 hizi za katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku 10 za kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Na sisi siku zote tunakosea, na wakoseaji walio bora ni wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu kisha wakamtaka msamaha. Lakini binadamu hataki kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndiyo maana mambo mengi yanakwama. Yaani Mwenyezi Mungu anamkwamisha mwanadamu kwa ujeuri wake. Binadamu akiwa jeuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkwamisha. Hatutaki kurudi kwake Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Anazungumza maneno ambayo aliyatamka Mtume Nuh kuwaambia watu wake. Nabiullahi Nuh aliletwa na Mwenyezi Mungu, akaishi miaka mingi sana. Katika mitume walioishi miaka mingi, mmojawapo ni huyu. Aliishi miaka 950 kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake akaishi pamoja nao miaka 950, kisha hapo ndo likawachukua tufani, yani wakagharikishwa, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo Nabiullahi Nuh aliwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Angalia katika sura ya 10 aya ya 61, aya ya 61 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa, lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anawachukulia watu makosa yao na adhabu pale pale, ma taraka alaiha min dabba, asingaliacha mnyama yoyote juu ya ardhi yake akawa anatembea, sote angetuangamiza. Walakin yuakhiruhum, lakini Mwenyezi Mungu anawapa muda ila ajalin musamma, mpaka kwa wakati uliopangwa. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao wa kuondoshwa, fala yastakhiruna sa'atan, hawachelewi saa moja, wala yastaqdimun, wala hawatangulii saa moja. Wakati ule ule uliopangwa ndipo Mwenyezi Mungu anapowachukua watu wale. Kwa hiyo tumwombe sana Mwenyezi Mungu atuhifadhi ili tusije tukaangamizwa, tusije tukachukuliwa vibaya. Zamani ilikuwa wakati kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa watu wanaangamizwa vibaya, wengine wanaletewa upepo mpaka wanawatoa roho, wengine maji kama hao akina Nabiullahi Nuh, maji Mwenyezi Mungu analeta gharka kubwa, wanaangamia watu. Lakini sisi ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu katuhifadhi, lakini hata hivyo anatuangamiza kwa mabalaa kama ya magonjwa na mabalaa mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuwe tumejifunza kitu, yani tujifunze tabia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuleta toba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawatazama waja wake katika siku 10 hizi za katikati ya Ramadhani kwa jicho la kuwasamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Ndiyo maana katika majina yake anaitwa Ghafurun na anaitwa Ghaffarun. Ghafur ni mwenye kusamehe, lakini Ghaffarun ni mwenye kusamehe zaidi. Lau kama angalikuwa Mwenyezi Mungu si mwenye kusamehe, dunia ingekuwa haipo hivi sasa, kwa sababu watu wa mwisho wa dunia wana matukio mabaya zaidi kuliko hata watu waliotangulia. Si unaona? Si mnaona ndugu zangu? Zamani hao watu wa Nabiullahi Lut, tuseme ndio hiyo watu wa Sodoma na Gomora, hawa walifanya vitu vya ajabu sana. Ilikuwa mwanaume anamtumia mwanaume mwenzie, lakini sasa hivi sisi tumezidisha ufundi, eti wanaoana watu wa jinsia moja, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzie na mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie. Haya ni mabalaa makubwa zaidi kuliko hata watu wa Lut. Wao kweli wafanya vitu kama hivi, lakini hawakufikia eti kufunga ndoa. Hii ni balaa kubwa zaidi.
Haya mambo ni kusababisha Mwenyezi Mungu akasirike ili atuletee mabalaa katika ulimwengu. Mabalaa yatakuja katika ulimwengu makubwa kwa sababu ya matendo kama haya, eti mwanaume amuoe mwanaume mwenzie au mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Subhanallah, atapata vipi kizazi? Mwenyezi Mungu kaumba jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume, ili wapate kuzaa. Sasa mwanaume kwa mwanaume hawawezi kupata ujauzito na mwanamke kwa mwanamke hawawezi kupata ujauzito. Kila kitu kakifanya Mwenyezi Mungu kwa utaratibu maalum. Halafu hao hao wanajifanya wanazo dini. Wanazo dini. Sasa hakuna dini inayofundisha vitu kama hivyo. Hakuna dini inayofundisha vitu kama hivyo vya ajabu ajabu. Hii ni hatari kubwa. Lazima haya mambo yakemewe, almuradi tupate kuishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera, tupokelewe vizuri na tusamehewe. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.